Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, ujumbe wangu wa leo nitawaleta kwa dada zangu ambao wanaotupikia iftari katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Nyinyi mna bishara nzuri sana sana sana, na bila shaka dada zangu na mama zangu ambao mnashughulika na sala la kutupikia iftari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi mfahamu mna malipo ya aina tatu. Sisi tuna maneno ambayo tunasema ma a'dhama ajra nisai fi Ramadhan. Furaha iliyoje na malipo yaliyoje yaliokuwa makubwa, malipo ambayo wanapata dada zetu na mama zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wewe dada, wewe mama ambaye kadhalika unatupikia iftari, kadhalika unashughulika sana katika kuhakikisha watu wanaftari kilicho bora, kilicho kizuri, kilicho kitamu, fahamu ya kwamba una malipo ya aina tatu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza sisi tunasema lahunna ajru iftari saimin, nyinyi kina mama ndiyo ambao mnaojitahidi kutupikia mazuri na kutuftarisha kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tendo la nyinyi kutuftarisha kwa kile mlichopika, mnapata thawabu nzito, thawabu nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa ajrul amali fil manzili, kadhalika mnapata malipo ya pili kwa ile kazi, kuwa mnafanya kazi za nyumbani, mara umefagia, mara unapika, mara unaosha vyombo, mara unafua nguo za mumeo. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan unapata malipo makubwa sana sana sana. Lakini kadhalika wa ajru siyam, wakati unayafanya yote haya, ewe dada yangu na ewe mama yangu, kumbuka nawe umefunga. Kwa hiyo malipo ya aina tatu yote unaondoka nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila shaka furaha iliyoje, faraja iliyoje, kheri iliyoje, neema iliyoje kwenu dada zetu na mama zetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mimi sina cha kusema bali ni kuwaombea dua, na ninawaombea dua nasema Allahumma arham du'fahun, e Mwenyezi Mungu wahurumie pale kwenye mapungufu yao hawa mama zetu, hawa dada zetu ambao wanashughulika sana sana na kuhakikisha sisi tunafuturu kilicho bora, kilicho kizuri, kilicho kitamu, chenye ladha, lakini kinatufanya kuwa na faraja, furaha na amani muda wote biidhnillahi alkarim. Dada yangu, mama yangu, namuomba Allah akufanyie wepesi katika kila majambo yako ya hapa duniani lakini na akhera, kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.